Ndugu zangu, leo ninatarajia kuelekea nchini Marekani ambapo tunakwenda kukutana na mamea wenzangu duniani. Tutakapokuwa kule Marekani, Chicago, tutakutana na watu mbalimbali ambao watatusaidia kutujengea uwezo namna gani ya kuweza kusimamia hizi serikali za mtaa, local governments. Lakini tutajadili namna gani ya kusaidia kuongeza mapato katika halmashauri zetu. Mwisho kabisa tutapata fursa nyingine ya kushindanishwa kwa miji yetu kwenye swala la miundombinu. Katika bara la Afrika, jiji la Dar es Salaam limebahatika kuingia kwenye shindano lile. Dar es Salaam itakuwa inashindana na majiji makubwa kama St. Paul, New York, Nairobi, Cape Town na majiji mengine zaidi ya majiji 84 makubwa yanayokuwa. Dar es Salaam ni jiji la tatu katika bara la Afrika linaokua kwa kasi. Watu wake wanakaribia kufika milioni 6 kama si milioni 7. Ukuaji huo una changamoto zake, kwamba miundombinu inahitajika, huduma za jamii kwa maana ya shule, hospitali pamoja na maji ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo sisi tumepeleka kitu kimoja tu, miundombinu ya barabara. Hatuko vizuri, lakini tumewakilisha hizi barabara zetu za mwendo kasi. Kwa hiyo zitakuwa zinashindanishwa na Afrika Kusini, Cape Town na mijiji mingine makubwa ambayo yameingizwa. Kwa hiyo na mimi nakwenda, Watanzania waniombee nitapokuwa huko, ili na sisi jiji la Dar es Salaam huenda tukaibuka tukawa sehemu ya ushindi. Kwa hiyo nitaondoka leo na tarehe 5, tarehe 3, tarehe 3 na tarehe 5, tarehe 4 tutakuwa kule, na baadaye baada ya hapo nitarudi nchini tarehe 7. Maombi yenu wana Dar es Salaam, Watanzania kwa ujumla. Dar es Salaam ikiibuka inaendelea kujulikana kidunia, dunia kwamba jiji hili na lenyewe lipo. Mwisho kabisa ni waombe sana wana Dar es Salaam, tuendelee kuwa wamoja, tusimame kwa pamoja, tuweze kuleta maendeleo katika mji wetu Dar es Salaam. Asante sana.